Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, hadithi ya Msiba wa Kujitakia ambayo imeandikwa naye DW Lutomia. Kilikuwa kipindi kirefu na kigumu katika maisha ya wakazi wa jimbo la Matopeni, labda kipindi wasichokitamani tena kwenye kumbukumbu zao. Ulikuwa msimu wa madhila yasiyokoma, takriban kila mmoja akiwa ameghadhabishwa na hali ya maisha ya hapo alipopaita kwao Matopeni. Mzigo mzito wa maisha waliobebeshwa sasa walikuwa tayari kuutua. Punda akichoka, mzigo huutua. Jioni, Machoka ameketi kitako kochini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilikapilika zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Hajui la kufanya. Matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Anawaza juu ya maisha yake, maisha ya wasakatonge, maisha ya wanaojiita pangu pakavu, maisha ya wapiga kura, maisha ambayo ni tofauti sana na maisha ya waliowapigia kura. Maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametengana kama mbingu na ardhi. Machoka anabaki kukodoa macho huku maonevu yakihukumu nafsi yake. Anasimama pale kama kigingi, hasongi wala kufurukuta. Akilini mwake anakumbuka shairi alilowahi kulisoma, ingawa hakumbuki wapi. Hata hivyo, anakumbuka tu lilikuwa ni shairi lililotungwa na mshairi mmoja chipukizi aliyejikatia lakabu ya Malenga Mteule. Kimya kimya analikariri. Mteule nimechoka, kila siku kusikia, viereje nchi hakika, visanga kupindukia, tunazidi kufilisika, walai kijijazia, msiba kujitakia, kweli hauna kilio. Iwapo siku tafika, rabana tukirimie, maskini tagutuka, matongo tuondoleye, mato yapate funguka, wananchi jioneye, msiba kujitakia, kweli hauna kilio. Machoka alikumbuka namna mambo yalivyokuwa katika kipindi chote kabla ya uchaguzi mkuu pale Matopeni. Ahadi za wanasiasa zilishamiri kila pahali, si katika mikutano ya kisiasa, si katika redio, si katika runinga, si katika mitandao ya kijamii. Ahadi chungu nzima, alimradi pande zote mbili, serikali na upinzani, zikitoa ahadi tele kwa wananchi. Serikali ikijigamba kuhusu namna ilivyofanikiwa kuleta maendeleo, huku upinzani ukipuuzilia mbali kauli za serikali na kuahidi kuleta maendeleo zaidi iwapo wapiga kura wangewapa nafasi. Tunaahidi kutengeneza barabara, kuimarisha sekta ya afya, kukuza ukulima, kuongeza nafasi za ajira kwa vijana wetu, kuimarisha sekta ya elimu, kuinua kina mama zetu kwa kuwapa mikopo ya kuanzisha biashara, hiki na kile, kile na hiki. Ahadi zote hizi waliahidi kuzitimiza. Machoka alikumbuka kauli ya jirani yake Zuhura aliyeishi kumkumbusha, wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu, hatuna budi ila kumchagua yeye, lisilobudi hubidi, awe amesoma ama hajasoma, angali wetu. Leo hii hata Zuhura mwenyewe alikuwa anajutia kumchagua huyo wetu. Kwa muda mrefu Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za biashara muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura aliisuta nafsi yake. Alikuwa akiitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake wangetimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao. Leo hii amebakia kujuta, kujuta gaya ya kujuta. Tayari alikuwa ameshakwisha fanya makosa, kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia. Ulikuwa mwiba wa kujidunga usiokuwa na kilio wala kuambiwa pole. Maji yalikuwa yashamwagika, katu hayangeweza kuzoleka, ila Zuhura alijiliwaza moyoni, mwana akinyelea paja halikatwi. Jimbo la Matopeni lilikuwa limegeuzwa ngome ya watu fulani binafsi, watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, watu wasiojali maisha ya wapiga kura kama Machoka na Zuhura. Wapiga kura walioamka siku hiyo asubuhi ya majogoo, wakastahimili baridi kali ya bukrata, wakavumilia jua kali la mchana. Zuhura Alikumbuka namna yeye na wenzake walivyotunga foleni ndefu kwenye vituo vya kupiga kura. Yote haya wakiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye, si bora maisha. Kumbe wajinga ndio waliwao. Maisha ya wanamatopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Mzigo mzito wa maisha haukuwatisha wala kuwakosesha usingizi viongozi wao. Ama kweli mzigo wa mwenzio ni kanda la usufi. Zuhura anakumbuka vizuri mazungumzo baina yake na Machoka. Akilini fikra chungu nzima zinampita. Tulikosea kwa kumchagua kiongozi. Tulimchagua bora kiongozi kwa kuwa ni wa kabila letu. Tulimchagua kiongozi kwa sababu msimu huo alitununulia kanga, sukari, unga wa sima, mafuta na tulimpigia kura kwa kuwa alitushawishi kwa visenti vya kununua tembo. Haya ndiyo malipo ya kumpigia kura kiongozi kwa kutumia matumbo yetu badala ya akili. Hali ilizidi kuwa mbaya kila kulipokucha. Siku za ukata zilizidi kujikokota. Wana matopeni walipotathmini hali zao, walijifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji. Uhitaji ambao mishahara yao duni iliyokwama huko kwenye udhalimu haingekidhi. Mahitaji ambayo gharama zake ziliendelea kupaa huku mishahara yao ikiendelea kumegwa na jisu kubwa la ushuru. Wangefanya nini? Fumo Matata ndilo jina lake, mpinzani mkuu wa Sugu Junior, kiongozi wa Matopeni. Baadhi ya watu walipenda kumuita Tipa. Sijui mbona wakampa jina hilo, pengine ni kutokana na umbo lake la miraba minne, ama pengine alionekana kijana ukimlinganisha na Sugu Junior. Katika mojawapo ya mahojiano na Redio Salama iliyopo hapo jimboni Matopeni, Fumo Matata Tipa aliwahi kunukuliwa akitoa kauli. "This attitude of voting for the son or daughter of your community is old-fashioned because if he does not have better policies, you will continue to suffer under his leadership." Huenda wakati huo kauli yake Fumo Matata haikuwa na uzito wala maana yoyote kwa wafuasi kindakindaki wa Sugu Junior ambaye alikuwa anawania kiti hicho kwa mara ya tatu mfululizo. Fumo aliona hali ya Matopeni kama kisa cha msitu na shoka. Miti katika msitu ilizidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kulifurahia shoka kwa kuwa mpini wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Miti ikafikiri shoka ni mmoja wao. Ni miaka 43 tangu jimbo la Matopeni likombolewe kutoka kwa mikono ya walowezi chini ya hayati Mzee Sugu Senior, babaye kiongozi wa sasa Sugu Junior. Wanahistoria wanadai kuwa hayati Mzee Sugu Senior alitawazwa kiongozi wa Matopeni baada ya kuachiwa nafasi hiyo na marehemu Zuzu Matata, babaye Fumo Matata. Inadaiwa kuwa marehemu Zuzu Matata ndiye aliyependelewa na wakoloni kuchukua uongozi, ila alikataa kabisa kuchukua uongozi hadi pale hayati Mzee Sugu Senior angeachiliwa huru. Alipotoka gerezani, hayati Mzee Sugu Senior akawa maarufu sana kumpiku Zuzu Matata. Ikawa lazima awe kiongozi wa Matopeni kwa shuruti za wazee wa jamii yake. Lisilobudi hubidi. Hivyo ndivyo ari yake Zuzu Matata ya kuiongoza Matopeni iligeuka kuwa ndoto, ndoto isiyojua wakati wa kuamka, ndoto inayosemekana ilizua uhasama mkubwa kati ya viongozi hawa wawili. Ndoto iliyomfanya Zuzu Matata kuwa mpinzani wa kisiasa wa Mzee Sugu Senior. Ndoto anayozidi kuiota akiwa mle kaburini. Ndoto iliyozikwa katika kaburi la sahau. Huenda ndiyo ndoto anayoendelea kuiota mwanawe Fumo Matata. Wasemao husema kuwa historia hujirudia. Iweje familia mbili tu ndizo zinazozania uongozi wa Matopeni? Kwani pale Matopeni hapakuzaliwa watu wengine wanaoweza kuwa viongozi? Ilikuwa matarajio na matamanio ya watu wengi kuwa Fumo Matata angembwaga kiongozi Sugu Junior. Kampeni yake ilikuwa ya kupigiwa mfano, sikwambii maono aliyokuwa nayo ya kuimarisha hali ya wanamatopeni. Siku ya kumtangaza mshindi, watu wengi waliachwa vinywa wazi. Ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Firauni. Pale Matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja. Uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi.
Pana haja gani ya kuendelea kushiriki zoezi hilo ikiwa wananchi wataendelea kulimbikiziwa viongozi wasiowataka? Shughuli nzima ya kupiga kura huwa si hoja. Kuhesabu kura zilizopigwa ndiyo hoja pale Matopeni. Si ajabu Fumo Matata alikuwa na wafuasi wengi, ila kilichojiri hata mwenyewe angeulizwa asingekuwa na jawabu. Pale Matopeni siku hizi hata wafu hupiga kura kisha wakarejea maziarani. Ngrrr, ngrrr, simu ya Fumo Matata ilikiriza. Kutazama akaona ujumbe mfupi kutoka kwa mmoja wa wandani wake. Bwana Fumo, kongole kwa ushindi wako. Ingawa ushindi huo huenda usione jua. Kaka, wewe ni shujaa. Kisa chako ni mfano tajika wa jinsi ndoto na nia za vijana zimebanwa, zikafinywa na kuzimwa. Mambo yangalifanyika kinyume, basi Matopeni ingalikuwa na hadhi tofauti. Kaka, ndoto haifi ila vizingiti haviishi daima. Kulimbikiziwa viongozi, udikteta, ukoloni mamboleo, yataje yote, ila kesho, kesho, kesho yote haya yatakuwa marehemu na uhai wao utakuwa katika mabuku ya historia. Ndugu, utavuma kesho, na hiyo kesho viongozi watachaguliwa. Uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Mizani ya ubora wa kiongozi haitakuwa kabila lako, ukoo wako, familia yako, nani unayemjua, una hela ngapi. Kesho hoja zitakuwa msingi wa kupimia ubora wa waniaji uongozi. Wasaalam, Kahindi Mlalama. Saa 3 asubuhi shughuli zote za matayarisho zimekamilika kiwanjani Mamboleo. Wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya runinga na redio wanaonekana wakiwa katika pilkapilka za kuandaa mitambo na kamera zao ili kunasa shughuli zote za sherehe hii ambazo zitapeperushwa mubashara katika vituo vyote kufuatia agizo la Waziri wa Habari na Mawasiliano. Ni hafla kubwa ya kusherehekea ushindi wa Sugu Junior kwa kuchaguliwa tena kuendelea kutawala. Inatarajiwa kuwa maelfu ya watu watahudhuria sherehe hii ya Sugu Junior kula halafa, wakiwemo viongozi kutoka majimbo mengine jirani, mawaziri, wabunge na viongozi wa kila aina serikalini. Sherehe hii bila shaka imegharimu serikali mamilioni ya pesa, pesa za walipa ushuru, kina yahe kama Machoka na Zuhura. Fununu za wajuao zinadokeza kuwa serikali ya Matopeni ndiyo imegharamia nauli za ndege za viongozi wote wa majimbo jirani wanaotarajiwa kuhudhuria. Fununu zinazidi kudokeza kuwa hatua ya kugharamia nauli hizo imechukuliwa baada ya baadhi ya viongozi hao kutilia shaka ushindi wa Sugu Junior. Mara ya mwisho sherehe kubwa kama hii kuandaliwa hapo Matopeni ni miaka 43 iliyopita. Siku hiyo ndiyo hayati Mzee Sugu Senior alikuwa ameachiliwa huru, akawa amejinasua kutoka kwenye makucha ya mkoloni. Leo hii tarehe sawa na hiyo panaandaliwa sherehe ya kumtawaza mwanawe. Kiwanjani Mamboleo watu wanaanza kufika mmoja baada ya mwingine. Sauti ya mfawidhi wa sherehe inasikika ikiwakaribisha wageni mashuhuri kupitia kwenye kipaza sauti. Mabasi mawili matatu yanaonekana yakiwaleta watu wa kawaida kwenye sherehe. Viti nadhifu vilipangwa tayari kuwapokea wageni. Zuhura ni miongoni mwa wale ambao wamefika kwa bashasha kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi wao. Kwa kuzingatia itifaki, Sugu Junior ndiye anayetarajiwa kuwa wa mwisho kuwasili baada ya wageni wote waalikwa na wananchi wengine kuwahi nafasi zao. Kiwanja cha Mamboleo kina pande mbili. Upande mmoja umetengewa waheshimiwa na upande wa pili ukatengewa wananchi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pande hizi mbili. Walipoketi waheshimiwa pametundikwa hema kubwa, meza zilizoandaliwa maridadi na chupa za maji na soda kuwekwa juu yake kukidhi mahitaji ya matumbo yao. Askari kutoka kitengo cha fanya fujo uone almaarufu FFU wanaonekana wakipiga doria katika sehemu hiyo tayari kumkabili hasidi yeyote. Zuhura naye amechukua nafasi yake kwenye sehemu ya pili palipoandaliwa kwa ajili ya watu kama yeye, sehemu ambayo jua kali lilipenyeza miale yake ya ghadhabu, sehemu ya wapiga kura, watozwa ushuru. Saa 4, saa 5, saa 6 Maelfu ya watu waliotarajiwa hawajawasili. Sehemu ya watu mashuhuri ina watu wachache tu. Hata viongozi wa majimbo jirani hawajafika licha ya kulipiwa nauli na kumhakikishia Sugu Junior wangekuwepo. Zuhura na wenzake waliofika hapa kiwanjani kwa ufadhili wa serikali wamechoka kumsubiri mgeni mheshimiwa. Hata hina aliyokuwa amejiremba Zuhura mikononi na wanja aliyokuwa amejipaka imekwisha anza kudondoka kwa makali ya jua. Mfawidhi ana kibarua kigumu cha kuwatuliza watu huku akiwaomba wawe na subira. Tuwe watulivu jamani, subira huvuta heri. Mgeni wetu Mheshimiwa Sugu Junior atafika wakati wowote kuanzia sasa. Subira, subira, subira ndugu zangu. Aha, mgeni aliyesubiriwa kwa hamu kuu mwishowe aliwasili. Msafara mkubwa wa walinzi wake uliambatana naye, ulinzi mkali ambao ungemzuia hata nzi kupita karibu naye. Ndivyo walivyo waheshimiwa. Wakati wakiomba kura, watatangamana na kusalimiana na kila mtu. Wakishapata walichokitaka, wanajitenga na umma kama wagonjwa wa ukoma. Sugu Junior alipigwa na butwa, hakuamini aliyoyaona. Ukumbini viti vinamkodolea macho. Sauti za wananchi zilisikika kwa mbali. Siku hiyo jioni, vyombo vyote vya habari vikiwemo vya kimataifa vilitaarifu viongozi wa majimbo jirani wasusia sherehe ya kuapishwa kwa Sugu Junior. Mwisho wa hadithi.